Kama Wakenya wanataka kuona kitu ina happen na ndio wanaanza kuongea. Tuju akikufa leo hii ndio mtaanza kusema kweli ilikuwa ni serikali, sijui ilikuwa ni Tuju ako mahali baya. Huwezi pelekwa ICU na daktari wa saini upelekwe ICU kama uko hali mzuri. So nyinyi mpige tu mdomo, muongee, mseme sijui Tuju anajifanya sijui ni abduction, lakini haikufa si wetu. Anyway ni sawa. So Mr. Speaker, nataka kuingia.
Songa, songa katikati.
Mr. Speaker, nataka kuongelea mambo ya Singapore. Mr. Speaker, Vision 2030 viongozi wenye walipanga, kama mnakumbuka vizuri, ilikuwa viongozi wengine wa nguvu sana. Baba Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Kibaki, akina hao wazee wote ndio walipanga hiyo kitu. Na walikuwa wanamaanisha watu wengine hapa hawaelewi ni kuongea. Vision 2030 ilikuwa ni kila homestead ilikuwa na tap ya maji. Vision 2030 ilikuwa free education. Vision 2030 ilikuwanga Konza Techno City. Juu Konza Techno City ilikuwa imelaunchiwa, Mkorea alikuja hapa Nairobi wakati wa Kibaki akasema Nairobi iko more so congested na iko ilijengwa ina wrong place. Akasema Konza City, even the basement rocks, international airport inafaa ikuwe pale na inafaa ikuwe transformed pale. Kutoka hapo ndo Uhuru aliingia. Uhuru aliingia ilikuwa imelaunchiwa na Tatu City. Nani anajua Tatu City Kiambu? Lakini kwa sababu sisi Konza City ni kama iko Kambaland na Kambaland hawajaipata uongozi, Tatu ilijengwa ikaisha. Ni ukweli ama ni uongo? Nini Konza City imebaki tu hivyo. Kwa hivyo nataka niseme hivi, kuna member amesimama hapa akasema tupongeze kiongozi akifanya vizuri na tupongeze kiongozi akifanya vibaya. Na ni ukweli mambo member ameongea. Mimi ni wa one term, lakini Ruto akijenga hiyo barabara mnasema Rironi North iishe. Mimi nitashukuru mimi mwenyewe. Lakini asifanye vile alifanya kwetu Makueni. Sisi kwetu tuletewe matinga, akalaunch kila kitu na akaenda. Hata ile unasikia anasema anajengea Kalonzo. Hata ile unasikia akisema anajengea Kalonzo kule. Ala, wallahi alhamdulillah, akuwe barabara alileta matinga tinga na ikasimama na ikaenda. Mtu wa Kitui mwenye ako hapa aseme live mwenye anajua. Mimi nilikuwa huko juzi. Hata ile ya Ukambani alileta matinga akaposti na akaenda. Kwa hivyo mimi namuomba hiyo. Hiyo iko Western. Akifungua hiyo barabara bado ni mzuri. SGR sisi Wakamba SGR imepita two counties. Machakos na Makueni, si ni ukweli? Imetoka Mombasa, at least sisi tumeonja. Nikifika mahali mimi naingianga SGR nikitaka kwenda mahali naenda. Kwa hivyo hata nyinyi akipanua iende mpaka kwenu, tunashukuru juu mnalipanga fare iko juu sana. Nyinyi tuwezi wakombea na Wakamba, sisi tunaenda na fare kidogo, nyinyi mtalipa poa. Kwa hivyo hapo ni sawa. Nataka niseme hivi, Ruto kama ni ukweli hao watu utawapanulia hizo barabara wamesema ni vizuri. Na sisi kwetu ulikuwa ukatudanganya ukalaunch na ukaenda. Pia ukuwe na sisi utuangalie, hata sisi tunatoa ushuru sisi Wakamba. Nataka kufika hapo Mr. Speaker.
Thank you, poleni.